E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa kwa Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kumposti hapa Diamond Platnumz. Hizi ni picha ambazo Diamond Platnumz bwana aliweza kuposti siku ya jana kwenye akaunti yake ya Instagram. So Juma Lokole bwana amekuja na kuziposti hapa. Sasa watu wanasema, watu wakaanza kumgusia Juma Lokole issue ya Zuchu. Kwa sababu Juma Lokole sasa hivi hamposti kabisa Zuchu wala kumuongelea Zuchu, lakini anamuongelea Diamond Platnumz. Sasa hapa Juma Lokole baada ya kuwa ameposti hizo picha akaja tu akasema kwamba mwamba. Yeye akaja akasema Zuchu na Diamond Platnumz wamegombana. Wanasema wewe ndo chanzo mwaya. Sasa umehusikaje? Anajiita Mato Lais. Anasema kwamba Zuchu na Diamond wamegombana na wanasema wewe ndo chanzo mwaya. Sasa umehusikaje? Huyu akaja akasema kama na wewe hujui chanzo basi toka hapa. Huyu akaja akasema kwamba tuombe mwamba aishi miaka mingi sana. Anasema maana bila Simba Tanzania hakuna mwanamuziki tena. Huyu akaja akasema kwamba wapo, yani tena wanakuja ni balaa sana. Mcheke huyu dogo anaitwa Post Bizo. Anasema yani ni hatari sana. Ukisikia mapinduzi kwenye gemu ndo haya yanayokuja sasa. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo umeharibu mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz. Anamwambia Juma Lokole. So unaweza ukaona hapo comment za watu ambavyo wanamshambulia Juma Lokole kwamba eti yeye bwana ndo ameharibu mapenzi ya Diamond na Zuchu. Yeye sijui ndo kahusika kuharibu penzi la Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba kikoti nimekipenda hicho. Yeye akaja akasema kwamba mpenzi wako mwenyewe. Mungu Juma Lokole anapitia mengi. Wanamwambia Diamond Platnumz mpenzi wake mwenyewe na Juma Lokole. Yeye akasema pia kwamba ila hapo umepigaje hapo? Yeye akaja akasema kwamba hatari kabisa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana unaye na unatamba naye. Yeye akaja akasema kwamba Zuchu amekuachia mzigo, sasa unatamba naye mjini. Hivi watu jamani, hizi comment wako wanazitoaga wapi jamani? Eti Zuchu amemwachia mzigo Juma Lokole, sasa atambe naye mjini, hakuna shida kabisa. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yeye akaja akasema kwamba big kwa Travolta tu. Hakuna anayemuweza. Huyu akaja akasema kwamba yuko vizuri sasa unaweza enda akulipie mahari mposti zaidi. Wanamwambia Juma Lokole, by the way anajiita Mrs. Sarah. Wanamwambia Juma Lokole yuko vizuri sana. Sasa anaweza enda akulipie mahari mposti zaidi. Akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema pia kwamba alikwambia anataka kuoa. Kwa sababu kwamba wewe usiniletee mdomo wako hapa. Juma Lokole anataka kuolewa, mbona kwamba Juma Lokole anataka kuolewa, mbona msimtetee? Aise, Juma Lokole bwana kazi anayo sana hapa. Maana watu wanaamini kwamba yeye ndo chanzo cha kuachisha, kuvunja, kusambaratisha penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa mujibu wa Baba Levo. Najua haya yote Baba Levo ndo aliyeyaleta. Baba Levo ndo aliyesema kwamba Juma Lokole ndo kafanya Diamond na Zuchu kuachana. Mange Kimambi pia aliweza kusema kwamba Diamond anatumwa na Mama Dangote kupeleka umbea wa Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo Juma Lokole bwana, yeye kazi yake anachunguza, anatuma mapaparazi wake wanachunguza nini kinaendelea na nini. Juma Lokole akipata umbea anampelekea Mama Dangote. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo Mama Dangote alimpa Juma Lokole kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwa hiyo kwa kile ambacho Baba Levo alikisema kwamba Juma Lokole ndo kasababisha hawa watu kuachana, manake wakaconnect na kile ambacho Mange Kimambi alikisema, wakasema okay, inawezekana hapa ikawa ni kweli. Huyu akaja akasema kwamba mwanaume handsome kuliko wote Tanzania. Haya bwana. Ndio ile Diamond Platnumz waga anaimba kila siku kwamba zamani waliniita Domo, sasa hivi wananiita Lips Denda. Haya bwana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haujui, anajiita King Choe kwa sababu kwamba Simba la Masimba. Huyu akaja akasema pia kwamba komando wa Zuchu, mama yake Baba Levo. Haya bwana, kwamba Diamond Platnumz ni komando wa Zuchu, mama yake Baba Levo. Baba Levo anasema yeye ndo mtoto wa kwanza kwenye hii familia. Juma Lokole anasema kwamba kama Baba Levo ndo mtoto wa kwanza, basi Baba Levo aenda akawapatanishe Diamond na Zuchu warudiane, kwa sababu yeye hao ni wazazi wake. Ndio, mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito, ni mazito kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nawapenda sana hawa watu walai. Huyu akaja akasema pia kwamba hizi outfit za kitajiri tu, ukivaa wewe maskini unaonekana kama kibanda cha Airtel. Yeah, of course. Outfit hizo bwana ni wanavaa wale matajiri. Unajua wanasema kwamba ukikuta tajiri anakula mboga za majani, ni ku balance diet. Maskini akila mboga za majani ni shida zinamwagikia. Maskini akifanya mazoezi ni anajitesa, lakini tajiri akifanya akikimbia na nini anaweka mwili wake vizuri. Kwa hivyo yeah. So hapa anasema kwamba hizo nguo bwana wanavaa matajiri, tukivaa wewe maskini unaonekana kama kibanda cha Airtel. Kwa sababu kwamba mume wa Zuhura halali kabisa anajiita Kim, binti Kanje. So huyu hapa amini kama watu wameachana, anaamini bado kwako pamoja na wanacheza tu na akili zetu. Kwa sababu kwamba leo nimepata ajali kipindi napiga nyeto, nimekosa nguvu za miguu, nikaanguka kioo cha meza, nikaangukia kioo cha meza. Kwa yeyote aliyeguswa na ajali hii, chochote kitu anisaidie. Haya bwana, akasema kwamba Diamond hata akitaka do, akasema mimi nampa tu. Kwa sababu kwamba msanii wangu pendwa. Kwa sababu kwamba hizi nguo akivaa mtu akivaa hata Mwijaku watasema ni pombe ya Mbezi imemlewesha.